Before nifike hapa last year, sio mwaka huu, last year. Huyu bwana alikuwa na hiyo pesa kwa account yake. Tunaelewana? Na mimi nawapongeza kwa sababu wamefanya kazi. Leo wamenipatia report ya kwamba tayari factory iko tayari kule ng'ambo, inangojea inspection ndio iletwe hapa. Ile mimi nawaeleza Bwana Gitonga na ndugu zako, hiyo factory vile umesema Disemba, mimi nataka nikikuja mwaka ujao tutapitia pale kwa factory nione ikifanya kazi na ikitengeneza chakula ya wakulima hawa. Ama mngetaka namna gani? Namna hiyo. Huyu Gitonga lakini ameniuliza ya kwamba bado kuna mahali imemlemea kidogo kwa hiyo mambo ya factory. Ameniambia inahitaji shilingi milioni 400, milioni 100 nilileta. Pongezi pia na nyinyi mumekusanya milioni 130. Pongezi. Sasa imebaki milioni 170 ndio tukamilishe hiyo mradi. Si ndio? Sijui tugawane katikati ama nyinyi ndio mlipe nyingi, mimi nilipe kidogo. Unaona tukatane katikati? Lakini msinisukume sana. Sasa tugawane hivi. Mimi nataka tukubaliane. Sawa sawa? Mimi nitawaongezea shilingi milioni 100 ingine. Nasikia Bwana Gitonga? Watu ya ofisi yangu, wewe harakisha factory ikuje. Sawa sawa? Niende nipange pange ili mwezi ujao ama mwezi unaofuata nitakutumia shilingi milioni 100. Nataka hiyo factory umesema itakamilika by December, iwe imekamilika kwa December, kwa sababu umesikia hao wakulima wanalalamika gharama ya chakula iko juu. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo I will support you. Tunaelewana jameni? Mimi nimezunguka hapa katika na kuzungumza na wakulima. Wakulima wamenieleza mambo manne ya muhimu. Wameniambia kwanza, bei ya chakula. Na mbali na msaada ambao tunatoa kama serikali kwenu, pia tumeamua kama serikali ya kwamba tutawaruhusu kampuni kama Meru Dairy waagize yellow maize ile ambayo inatoshana na kuzalisha mambo ya chakula kutoka sehemu yote ikiwemo nje bila ya kulipa ushuru yeyote. So my friends, mjipange, kwa sababu sauti ya wakulima inasema tukipunguza gharama ya chakula, hao wakulima wataweka pesa zaidi katika mifugo yao. Kweli ama si kweli? Jambo la pili ambayo nimesikia kutoka kwa wakulima, wakulima wamenieleza ya kwamba kuna matatizo ya magonjwa ya ng'ombe, mastitis, foot and mouth disease, na lumpy skin. Mimi nataka niwaambie PS wangu wa mambo ya livestock yuko hapa. Tayari kama serikali tumefanya mpango mzuri, na kuanzia wiki ijayo waziri wetu wa kilimo na PS wake wataanzisha program ya kitaifa ya vaccination ya ng'ombe, na mimi nawaeleza wakuje waanze na hapa Meru, ndio tuwapunguzie mambo ya magonjwa, kwa sababu ng'ombe akiwa mgonjwa anapunguza maziwa, inakuwa ni gharama kwa mkulima na inaturudisha nyuma. Jambo la tatu ambayo nimesikia kutoka kwa wakulima ni mambo ya mbegu.
Kwa sasa kama serikali tumesaidiana, mbegu inapatikana kwa shilingi 200, alafu inaendelea inaendelea inakuwa shilingi 250, 300, ile mbegu ya kawaida. Lakini wakulima wamesema hiyo mbegu ya kawaida iko na karata ya pata potea sana, kwa sababu mara unapata ndume, mara unapata kike. Ukipata ndume ni hasara. Ni kweli ama si kweli? Ili kuondoa karata ya pata potea, ili kuondoa guesswork kwa mambo ya kilimo, mumesema munataka mbegu ya sexed semen. Ile tunajua ukidunga kwa ng'ombe itakupatia ndama ambayo itakusaidia kwa maziwa katika siku zijazo. Nilikuwa hapa na niliwaeleza ilikuwa shilingi 12,000, 8,000 huko. Tukasema kama